Wĩ mwega ningĩ ũrĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na ũngĩ ũngĩhanana nawe, nĩwe wombire thĩ na igũrũ ona indo.
Yeah, praise the name of the Lord. We greet you wherever you are and you are watching us via Facebook Live. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha tena moja kwa moja kutoka hapa Mountain of Deliverance Ministry Nairobi, Githurai 45. Na Mungu wa uzima akubariki. Nataka tumsifu Mungu kwa dakika mbili au kwa wimbo moja, na kisha tuweze kuendelea na neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nataka tumpe Yesu makofi mazuri, kila moja shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Aya, shangwe vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe vigelegele? Bwana wa mabwana tunakuabudu.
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 Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Mfalme wa wafalme tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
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 Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu anaweza, Yesu ainua, Yesu wa baraka. Yesu anaweza, Yesu atupenda, Yesu wa baraka. Yesu aokoa, Yesu anaponya, Yesu wa baraka. Yesu anaweza, Yesu ainua, Yesu wa baraka. Ya. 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 Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa uzima, Yesu wa wokovu, Yesu wa baraka. Yesu wa kupenda, Yesu wa kuita, Yesu wa baraka. Ya. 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 Ya.
Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Shangwe vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord God bless you. Ninataka tufanye shangwe vizuri kwa sababu Mungu ametukumbuka na tumepata nafasi nyingine ya kuweza kuwa katika ibada katika jina la Yesu. Imekuwa ni zaidi ya sijui miezi miwili ama mwezi na nusu ambapo tumekaa nyumbani, lakini leo Bwana ametupa neema. Inua tu mikono yako, shangilia Bwana kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Asante. Tusimame tu hivyo tuombe Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, tuko chini ya miguu yako, tunakushukuru sana tunapoendelea kukabidhi nchi yetu mikononi mwako na kusema asante kwa mema ambao umezidi kututendea. Asante kwa kuendelea kuponya nchi yetu na hata dunia nzima. My God and my Father, tunazidi kukuamini katika uponyaji wa nchi hii, katika ukombozi wa nchi hii. Tunazidi kutangazia COVID-19 kwamba huna mamlaka juu ya watu wa Mungu, juu ya nchi yetu ya Kenya, hata na dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo. Malengo yako COVID-19 hayatafanikiwa, maana Yesu ameinuliwa. Kwa mapigo ya Yesu Kristo tumepona kila magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo tumekombolewa na kila maovu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunawakumbuka ndugu zetu na dada zetu walioko kwenye mahospitalini, mama zetu, baba zetu, tunazidi kuwatumia neno la uponyaji na kuwatangazia kwa mapigo ya Yesu wamepona, wamepona, wamepona. Tunatuma moto wa Mungu ukazidi kula hizi virusi, ukazidi kula hizi virusi katika jina la Yesu Kristo, zikiwa angani, zikiwa kwenye midomo, zikiwa kwenye mapafu ya watu wa Mungu. My God will release the power of healing. Wagonjwa wapone, wagonjwa warikave kwa utukufu wa jina lako. Baba, endelea kubariki nchi yetu na ukaendelea kutuinua kwa utukufu wa jina lako. Asante sana, tukabidhi na ibada hii mikononi mwako. Tunapenda kunena neno lako, mfalme wa amani, enenda pamoja nasi, nena pamoja nami. Naomba mafuta mabichi, naomba upako utokao juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante sana Bwana Yesu, ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. And everybody say amen.
Amen.
Asante sana, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Praise team, naomba tupeketi chini na Mungu wa uzima awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana, awabariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah. Majina zangu ni Bishop John Cicilia, Bishop John Kamau. Yes, katika wiki iliyopita, sijali manongonezano yetu hapa na producer wangu. Wiki iliyopita tulikuwa hapa na nikawa na ujumbe ulikuwa unanena kuhusu kulinda kile ambacho Mungu amekupatia. Najua watu wengi waliofuatilia Jumapili iliyopita watakumbuka tulikuwa tunaongelea mambo ya mama moja aliyeitwa Vashti. Na Vashti alikuwa ni mke wa mfalme aliyechezea kibali alichokuwa amepewa, ama kibali alichokuwa amepewa alipoalikwa ili ya kwamba mfalme akaweza kujisifu naye ama kujigamba naye, alidinda ama alikataa.
Na kwa hivyo tuliona mambo mengi tuliojifunza. Na kwanza tukatazama na kuangalia, ni vizuri na sisi watu wa Mungu kujiuliza, je, Mungu anapotutaka, Mungu anapotuita, are we always there? Are we always available? When God needs to glorify himself through us his children, kupitia sisi watoto wake, je, huwa tunapatikana? Na leo nataka kuendelea na ule ule ujumbe, lakini kichwa cha leo kitakuwa may the favor of God locate you in Jesus name. Yani, may the favor of God locate you. That is my message today. May the favor of God locate you. In line with what we preached last week, we are continuing in the book of Esther. We are continuing with the book of Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. And in Esther chapter 2, in Esther chapter 2, niwakumbushe tu kidogo, tulifika mahali ambapo iliandikwa ya kwamba Vashti alisababisha mfalme akaagiza katika sehemu zote alikuwa anatawala ama jimbo zote, na akasema ya kwamba iandikwe na barua isambazwe ya kwamba Vashti hatawahi tokea tena mbele zake mfalme. Na hapa ndipo nilikuwa nasema ni vizuri kulinda sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kulinda sana ulicho nacho, na ukitumia hicho ambacho Mungu amekupea kwa wakati ufaao, because there is danger when you are absent and when the Lord needs you. Ukiwa haupo, kuna hatari ya kile ambacho Mungu amekupatia. May God help us in the name of Jesus Christ. I say sometimes there is various ministries in the church, in the house of the Lord. There are various ministries. Kuna watu wa kufagia, kuna watu wa kuomba, waombezi ambao ni intercessors. Kuna watu ambao kazi yao Mungu amekuita kusupport hiyo ministry. Kuna watu ambao ni waimbaji, Mungu amekuita katika uimbaji, na wengine wetu ni katika mahubiri. But the question is, are you always available? Are you always available? Praise the name of the Lord. Because missing one session. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. And that is why I want to bless the Lord, because until wakati wa corona, I don't remember the last time ambayo mimi nilikaa nyumbani si kwenda kanisani. I even remember one time I was not sikuwa nimefanyika kuwa mchungaji, lakini kuna kazi niliajiriwa na nikaambiwa hii kazi inafanywa mpaka Jumapili, na tukaambiwa ya kwamba utakuwa unaenda Jumapili moja ama unakosa hii Jumapili nyingine. Japokuwa nilikuwa na shida nyingi, lakini nilimwambia yule mdosi ya kwamba mimi sitakosa kwenda kanisani, nikuwe kazini, because I feel. Yule mtu akaniambia hata wao huwa wanaenda namna hiyo, na pia wao ni watu wa kanisa. You know what the bosses will tell you. Hata sisi ni wa kanisa na huwa tunaenda hivyo, tunakosa Jumapili moja tunaenda nyingine. But nilijipata tu nikimwambia watu nao hawakuitwa the same, tuliitwa vizuri. And I remember telling him this exact word. Pengine ile siku sitaenda ndiyo siku nitakuwa ninahitajika sana. I even did not know about this scripture, lakini nilimwambia Pengine ile siku nitakosa kwenda kanisani ndiye Mungu atakapokuwa anaitana register. May God help us in the name of Jesus Christ. Ministers of gospel, in whatever capacity, it doesn't matter whether you are a pastor, whether you are a singer, whether you are a giver, whether there are people who stays at home. May I bring this challenge? Kuna watu husema leo sitaenda kanisa nione vile watakavyofanya, especially waimbaji. Nimepitia hiyo na nimejua sometimes the gospel singers huwa wanakaa na wanasema sitaenda, nataka nione leo vile wataimba bila mimi. But I want you to know you have to protect that which God has given to you, because there is a danger when you are absent, and that is the time that the king needs to glorify himself through you. Sikiliza, watu wengine ni givers, watu wengine ni givers, wanafanya hata sabotage in the ministry. They pledge but they don't pay. They don't fulfill. Si ati hawana, lakini wana malengo ya kuangusha pengine ule muradi. Manake ulipledge na ikaandikwa, alafu siku ya kutoa unakataa kutoa, unasema wacha leo sitatoa, nione kama watafaulu bila mimi. May I tell you, that day that you refuse to do what God wants you to do, that is the very day that God is waiting for you. That is the very day that God needs you. That's the very day that God wants to promote you to another level. But whenever you say, I will not do it, hey, it marks the day of your demotion. Kila mmoja inua mkono sema, Baba nikumbuke, Baba nisamehe popote nimekosea, Baba nisamehe katika jina la Yesu. I am telling you this because everybody must know. Kuna watu wanajua kweli wameitiwa nini. Kuna mtu anajua mimi sitawahi kuwa mhubiri, but I am here to support the ministry kwa sababu Mungu amenibariki na pesa. Kuna mwingine anajua yeye kazi yake ni kuomba, kuombea church, kuombea mchungaji, kuombea ibada. Kwa hivyo naye mfalme akaambia Queen Vashti, njoo na ili nikuonyeshe, nionyeshane urembo wako kwa mataifa. The Bible says she was so beautiful to behold. Praise the name of the Lord. She was so beautiful. And the king was so much pleased. Azunguke hapo na mke wake akiwa amemshika. Lakini Vashti anasema, ende uambie mfalme mimi siji. Siji kwa sababu naona mfalme hajielewi, siji. May God help us in the name of Jesus Christ. So the Bible says in the book, in chapter 2 and verses 1. After these things, when the wrath of King Ahasuerus subsided, he remembered Vashti, what she had done, and what had been decreed against her. Then the king's servants who attended him said, let beautiful young virgins be sought for the king, and let the king appoint officers in all the provinces of his kingdom, that they may gather all the beautiful young virgins to Shushan the citadel, into the women's quarters under the custody of Hegai, the king's eunuch, custodian of the women, and let beauty preparations be given them. Then let the young woman who pleases the king be queen instead of Vashti. This thing pleased the king, and he did so. Hallelujah.
Kitabu cha Esta mlango wake wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema hivi: Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero
Saidie na handkerchief. Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia,
ilipotulia, alimkumbuka Vashti
alimkumbuka Vashti
na vile alivyotenda
na vile alivyotenda
na yale yaliyoamriwa juu yake.
na yale yaliyoamuriwa juu yake.
Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso.
Wakamwambia, aha, yeah, yes,
Mstari wa 4, naye yule msichana atakayempendeza mfalme
Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti.
na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo.
Neno hilo likampendeza mfalme. Bwana, na mfalme akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is something I want us to see here, na tujaribu kuangalia kwa undani. Vashti alidhani ako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua ya kwamba kuna mabikira wengine wengi sana. There is a time, wakati ambapo mtu hudhani ni yeye ndiye kusema. Hey, hata Elijah siku moja akamwambia Mungu, I want you God to kill me. Nataka uniue kwa sababu hata wale manabii wamekufa. Mimi si mzuri kuliko wale manabii wamekufa, hata mimi niue ndio nisikue hai. Lakini Mungu akamwambia Elijah, ole wako Elijah, bado kuna manabii sijui ni 6,000 sijui ni mia ngapi ambaye nimejihifadhia. Praise the name of the Lord. Bado kuna manabii. Akamuonyesha you are not alone, usione kana kwamba uko peke yako. Naye Vashti wakati alivalishwa taji la kuwa malkia, alijisahau na akaona kana kwamba she was the only queen in the land. She was the only beautiful woman in the land. Na akaona ya kwamba pasipo yeye hapata kuwa na mtu mwingine. Na hapa ndipo nikasema sometimes when we don't take care of what we have. Hey, I want you to turn to your neighbor, mwambie neighbor, kuna wengi sana, ni vile tu hawajafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So cha muhimu, hebu jaribu tu kuacha hicho kitu unachofanya na uone ni wangapi watainuka kung'ang'ania hicho ambacho umekataa kufanya. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akapendekeza na akasema, kwa sababu sasa Vashti hatawahi tembea na mfalme, hatawahi karibia mfalme tena, akapendekeza ya kwamba kuchaguliwe mabinti mabikira, wapangwe laini, watengenezwe kwanza. Nilishangaa kuona ya kwamba they were prepared for 1 year. Somebody say 1 year. 6 months ilikuwa ni kujipaka mafuta yale mazuri mazuri 6 months kabla mtu hajaenda kwa mfalme. After 6 months ni kujipaka manukato. Unatayarishwa, unapakwa hii manukato, unapakwa hii manukato, kesho unawekwa hii manukato, unawekwa mahali pazuri tu, unapakwa, unafanya nini? Unarembeshwa kwa njia yoyote ile, na baadaye kila mtu akimaliza nini yake anaappear before the king, naye mfalme ndiye anayeamua. Manake huyu mtu akasema hivi, mfalme na watayarishwe mabinti na kisha waletwa mbele ya mfalme.
Na yule mfalme atakayependezwa naye, yule mfalme, then let the young woman who pleases the king be queen instead of Vashti. Oh my goodness. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sometimes kuna mambo sisi hufanya kumbe yanatuletea demotion. When we think we know much, when we think we are the only people, when we think that everything is under our control, kumbe ndio sasa tunaondoka, tunaondolewa na kurudishwa chini. Sikia, msichana mwingine achaguliwe na awe malikia badala ya Vashti. Inua mkono, sema katika jina la Yesu, ninaombea nafasi yangu isichukuliwe na mwingine. Baba, nisaidie kudumisha nafasi yangu katika jina la Yesu. Sema amen. So the beauties wakatafutwa, lakini mstari wa 9 kuna kitu hapo nataka tusome.
Kitabu cha Esther mlango wake wa pili mstari wa 9.
Wa 9.
Biblia inasema hivi: Yule mwanamwali akampendeza, yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake.
Yes. You. Aha. Sasa ili tujue huyo mwanamwali ni nani, tusome mstari wa 5.
Mstari wa 5 Biblia inasema hivi: Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni,
Aha. Alikuwa Myahudi mmoja kule Shushani Gomeni, jina lake Mordekai.
jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua.
Aha. Aha. Mstari wa 7.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama.
Aha. Aha. Yes.
Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye.
So ikafanyikaje mstari wa 8?
Mstari wa 8 Biblia inasema, basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Naye Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
Mstari wa 9 tulikuwa tumesoma, soma tena.
Yule mwanamwali akampendeza,
Yule mwanamwali akampendeza,
akapokea fadhili kwake,
akapokea fadhili kwake,
naye akampa upesi
naye akampa upesi
vifaa vya utakaso
vifaa vya utakaso
pamoja na posho zake
pamoja na posho zake.
na vijakazi 7 wali.
Tufikishe tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ikasemekana ya kwamba katika Shushani ngomeni wasichana wakutanike kule. Praise the name of the Lord. Kuna kitu nataka uone hapa. Wakutanike kule Shushani ngomeni, na kwa bahati ya mzuri, sema amen. By good luck, Esther alikuwa anaishi huko Shushani ngomeni. Alikuwa anaishi kule, na neno linasema ikasemekana warembo watatolewa kule kule, naye Mungu akasababisha Esther kupatikana katika ile Shushana. Na ukumbuke ya kwamba Esther was a Jew, hakuwa wa taifa hili, alikuwa Mjew aliyekuwa amebebwa na mjomba wake, amini kazini wake, kazini yake Mordekai, akamchukua kwa sababu wazazi wa Esther walikuwa wameaga dunia. Hapa ndipo nataka nianze kwa kusema may the favor of God locate you in the name of Jesus Christ. May the favor of God locate you in the name of Jesus Christ. Kwa sababu why Shushan Gomen? Why Shushan Citadel? Kwa nini huko? Na kungekuwa na steti nyingi za kutafuta wasichana wakutanike huko, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameona moyo wa Esther, alikuwa ameona moyo wa Mordekai, akasababisha hili jambo lifanyike karibu na wao. And therefore, wakati wasichana walikuwa wanatolewa, Esther naye akawa mmoja wa kusukumwa, hata kama hakuwa wa ile nchi, alikuwa mtumwa, alikuwa mateka, alikuwa wa kigeni, lakini haikujalisha. May the favor of God locate you in the name of Jesus Christ. May the favor of God locate you in Jesus' name. When the favor comes upon you, it doesn't matter where you are born. Hallelujah. When the favor of God comes upon you, haitajalisha ulizaliwa wapi, haitajalisha ulikujaje, haitajalisha wewe ni nani na kwenu ni wapi. Lakini Mordekai akaambia Esther, hata wewe Esther hautakosa. Mstari wa 9 ndiyo inavyosema, now the young woman pleased him. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wenyeji, wakati aliyekuwa anaongoza hili tamasha la kuchagua wasichana, alipomuona Esther, Esther akampendeza, kwa sababu Biblia inasema alikuwa mrembo mwenye sura nzuri na ya kupendeza. She found favor. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hebu soma tena kwa Kiswahili.
Esther mlango wa 2 mstari wa 9. Yule mwanamwali akampendeza,
Yule mwanamwali akampendeza,
akapokea fadhili kwake,
akapokea fadhili kwake,
naye akampa upesi
naye akampa upesi vifaa vya utakaso.
vifaa vya utakaso.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akampa upesi. Yaani hiyo ni ile umepanga interview, ukiingia tu pale watu wanaanza kusema ah, huyu ameshapita. Hata kabla hujakalia kiti, sema amen. Your appearance, praise the name of the Lord. I remember my wife one day, she went for an interview. I don't know whether she remembers this. Akaenda for an interview. Waliokuwa wanafanya interview, wakati tu walitoa barua zake namna hii, zilikuwa barua very smart. Bwana Yesu asifiwe. They were very beautiful, how do you call them? Documents, eh? Very beautiful documents. So hata ilipotufika hivi kwa meza, wakiangalia alafu wakisoma, wakasema huyu mtu ameshapita. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hapo baadaye mtu mwingine akajipenyeza, akaja kutaka kumuinda awache kwenda kwa ile kazi walikuwa wanamuinterview. Can you imagine that? Mtu ambaye anakuinterview anapendezwa na wewe mpaka anakuja tena kinyume kukuambia si ati nataka huyu msichana akuje afanye kazi kwa shule yangu. Praise the name of the Lord. Somebody say favor. Somebody say favor. Wakati mtu alipoangalia huyu mama, huyu mwanamwali, huyu bikira, akapendezwa naye na akasema, I mean si kusema, akamkabidhi vitu hata bila maswali, hata bila maswali.
Hakumfanyia interview kama vile alikuwa anafanya wengine, anawachunguza, anawaangalia, anamwambia zunguka pande hii, angalia pande hii, hebu tembea kidogo, hebu rudi nyuma kidogo. Lakini ilipofika kwa Esther, alipoona Esther namna hii, alisema wow. Akaanza kumpea vitu, akampea mafuta, akampea vipondozi, akampea manukato, vifaa vyote vya kufanyiwa urembo, akapatiwa mara moja, maana alipata kibali. Na ndiposa naomba siku ya leo, may the favor of God locate you in the name of Jesus Christ. May the favor of God locate you in the name of Jesus Christ. Somebody say amen. Ukipata favor hufai kuulizwa maswali mengi. Hallelujah. Ukipata favor hufai hata kufanyishwa interview. Unafanyishwa interview kama mtu ameshapita, lakini tayari mioyo ya wanaokufanyisha interview imeshaamua, this is the person. This is the right person for this opportunity. Hebu tusome tena kwenye mstari wa pili, mstari wa 15, mstari wa 15. The same chapter, mstari wa 15.
Hallelujah. Mstari wa 15 Biblia inasema hivi: hata ilipowadia zamu yake Esther,
Hata ilipowadia zamu yake Esther
binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu
binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu
ila vile vilivyoagizwa na Hegai
ila vile vilivyoagizwa na Hegai,
msimamizi wake mfalme,
msimamizi wake mfalme,
mwenye kuwalinda wanawake.
Mwenye kuwalinda wanawake. Imeisha. Ai, bona imeisha. Mstari wako wa 16.
Oh, samahani. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali
machoni pa wote
machoni pa wote Waliomuona.
waliomuona.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka, lazima kuwe na mtu atakayeharibu mambo yake na ili wewe upatikane katika jina la Yesu. Were it not for Vashti kufanya maringo na kuringia mfalme na kusema yeye hawezi tokea, basi hapo ndio Mungu anataka kukuonyesha you are sio wewe peke yako, kuna wengine wengi ambaye nimejiwekea. Somebody say amen. Sema Bwana Yesu, niondoe kwa kundi la wanaoringa na uniweke kwa kundi la wasioonekana, na kupitia kibali chako Baba nipatikane katika jina la Yesu. Somebody say amen. He never noticed that there was Esther until Vashti refused to obey the command of the king. The Bible says, wakati ilipofika ya Esther kwenda mbele zake mfalme, hakubebana na vitu vingi kama vile warembo wengine walivyokuwa wanabebana, lakini yeye alibeba tu alizokuwa ameagizwa na Hegai ambaye alikuwa ndiye msimamizi wake. And the Bible says, and Esther obtained favor in the sight of all who saw her. Somebody say amen. Inua mikono, sema Bwana Yesu, may your favor locate me. May your favor locate me. Wherever I go, may I obtain favor. In that office, may I obtain favor. In that working place, may I obtain favor. In my school life, may I obtain favor. In my village, may I obtain favor. In the name of Jesus. Somebody say amen. Hallelujah. That's why I'm saying today, may this favor locate you in Jesus' name. Wherever you go, unapendeza.
Juzi nilipokuwa nimeenda kuhubiri kwa TV, sometimes I bless the Lord. Manake unafika tu mahali unasikia kwanza kuna mtu alinisalimia mpaka nikaisikia roho yangu kweli nina Mungu mkubwa, sema amen. Yaani huyo jamaa simjui, hanijui. Mimi napita tu barabara nikiwa tu na nimevaa tu vizuri, wamekaa hapo wanaume. Yaani niliona tu mtu mmoja amekunja mikono namna hii, pastor nzuri sana. Hatujuani, simjui. Akaniambia, hey, pastor, pastor. Nilipofika pale town, makaga moja akaniangalia akaniambia, pastor, habari yako, with a very respect manner. Praise the name of the Lord. And that is why I pray to you that this favor will locate you in the name of Jesus Christ. This favor will locate you in the name of Jesus Christ. I want to say favor can transform your life. I want to say favor can change your destiny. If favor can change your vision, can change your dreams. I say favor can change your life within a night, and everything is different. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. You can imagine from being anaitwa nani? Yeah, mateka. Mateka anaitwa nani kwa English? From a slave? Can you imagine? From being a slave, from being a foreigner, from being a nobody. What a nobody? A known person. Sema a known person. But with no time, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Unaanza kunusia ufalme. Unaanza kunusia kuwa malkia. My goodness, I am praying for your life. It will change in the name of Jesus Christ. It will change in the name of Jesus Christ. I say your life itabadilika katika jina la Yesu. I don't know whether somebody is hearing me. I am saying your life will change. Haijalishi kuna corona ama hakuna, lakini jambo moja ninaamini, maisha ya mtu yatabadilika katika jina la Yesu. Ukipokea hili neno litakubadilisha. Hey, sema amen. From a slave, from being a slave, a nobody, unknown, unnoticed, minor, but within no time unaanza kusmell the crown of a queen, the crown of the queen, the crown of a queen. You are nobody. You are unknown, unnoticed, a minor community, a foreigner in the land, a slave. But Jehovah God, He transformed the lives of His people. I say today, I feel the favor upon you. I feel the favor is coming upon you. I feel the favor of God is coming upon you in the name of Jesus Christ. I feel there is favor that is locating somebody. Somebody is being located by this divine favor. Divine favor. Praise the name of the Lord. Divine favor. Hata hufai kuoshwa, sema amen. Hata hufai kuoshwa. Divine favor inakuchukuaga tu vile ulivyo, sema amen. Inakuchukua na inakuketisha pale. This lady was so beautiful ya kwamba hata anapopita hivi akienda kwa mfalme, everybody was like, huyu ameishi wapi? Huyu mrembo alikuwaga wapi? Mbona mfalme hakuwa ameona huyu alipokuwa namuoa Vashti? Everybody was pleased. May God give you favor in Jesus' name. May you please even your enemies. Washauti na waseme ya kwamba wewe umependeza.
Ya kwamba wewe umetosha, ya kwamba wewe umefaulu, ya kwamba wewe unaweza, katika jina la Yesu. May the divine favor locate you in the name of Jesus Christ. Somebody say amen. Somebody say favor locate me, locate me, locate me. Hallelujah. Hallelujah. Everybody, the Bible says she obtained grace and favor. Verse 17. You can read for us about both 16 and 17.
Mstari wa 16 na 17, Biblia inasema, basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero
Yes. Basi Esther akapelekwa mbele za mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi.
katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mstari wa 17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Yes. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Naam. Naye akapata neema na kibali machoni pake
Naye akapata neema na kibali machoni pake
kuliko mabikira wote.
kuliko mabikira wote.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
akamfanya awe malkia
akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
badala ya Vashti.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
That the king loved Esther than all other women. Akatoa taji ya kifalme akamuweka, akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. May you go for your favor. May you go for your crown in the name of Jesus Christ. May you go for your crown in the name of Jesus. May you go for your crown in the mighty name of Jesus. Hey, somebody, ambia jirani yako, ukimisuse your crown, I am coming for it.
I am coming for it.
Tell another neighbor, neighbor, if you misuse your crown, I am coming for it.
Neighbor, if you misuse I am coming for it.
Mwambie tena neighbor, if you doesn't know the importance, the value of your crown, I am coming for it.
Neighbor, if you doesn't know the importance, the value of your crown, I am coming for it.
I am coming for it.
I am coming.
Hey, somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen. May you obtain the favor in the name of Jesus Christ. May the favor of God locate you wherever you are. Mfalme alipoangalia hiyo malkia hata kumuuliza maswali mawili, akasema wow, so beautiful, so precious. Hallelujah, praise the name of the Lord. Akakimbilia ile taji ya kifalme, akamvalisha malkia, akamwita Esther, kuanzia leo you are the queen instead of Vashti. May you replace that person in the name of Jesus Christ. May you obtain a favor to replace that person ambaye amekalia vibaya, ambaye amekataa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, ambaye amekaa nyumbani kwa sababu aone vile mtafanya. May you obtain that favor in the name of Jesus Christ. Yule ambaye anachezea kazi, anayechezea mali yake, may you obtain that favor and replace that person in Jesus' name. Hallelujah. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yabadilike kwa wema wako katika jina la Yesu. Wacha Vashti alete shida, lakini iwe ni kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wacha Vashti alete malingo, lakini iwe ni kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wacha Vashti akatae kutokea mbele ya mfalme, lakini iwe ni kwa ajili yako katika jina la Yesu. Somebody say amen.
Inua mikono tena, sema katika jina la Yesu. Kama kuna roho ya Vashti, if there is a spirit of Vashti in me, I command it to die by fire. I command it to die by fire. Any spirit that is there to cause me damages, I command it to die by fire. In the name of Jesus Christ. Sema, behold, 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 the spirit of Esther, find a place in me that the favor of God may locate me. I want to replace that Vashti, that Vashti. I want to replace her. I want to replace her in the name of Jesus. Favor, favor, favor. Locate me today in Jesus' name. Give a good clap to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Hata hapa kwa Mutegi tunaweza loketiwa na favor kwa jina la Yesu. Even right here we are, we can be located by our favor in Jesus. Guys, ni kwa Mutegi. Ni kwa huku. Ni kwa Godho. Ni juu ya Mutegi tulikuwa tunaishi naye kwake. Msidhani. Yeah, hata hivyo favor inaweza ingia kwa Mutegi kwa jina la Yesu. Kwa Mutegi inaweza kuta Jackie, inaweza kuta Masi katika jina la Yesu. In other words, favor inaweza toa Kamau Banita na kuwe kiongozi mkubwa katika jina la Yesu. In other words, favor imenitoa mbali, imenitoa Teremuka Farm. Those who know Teremuka, I greet you people of Teremuka. Praise the name of the Lord. When she appeared before the king, the king, the king, the king. Oh my goodness, the king loved her the most. The king was pleased. The king was pleased. And she loved the Queen Esther. The king loved Esther more than all the other women. Hallelujah. May the favor cause you to be loved by everyone in Jesus' name. May the favor cause you to be blessed by everybody in Jesus' name. Watu wako blessed tu katika jina la Yesu. Watu wakuone waseme umetosha mboga. Mboga katika jina la Yesu. Hallelujah. So, and Esther became the queen. Hallelujah. Esther became the queen. Are you ready for this? May you receive it in Jesus' name. May you receive it in Jesus' name. May you receive it in Jesus' name. Praise the name of the Lord. I want you to remember, wakati huu wote Queen Esther anapochaguliwa, hata hajasema yeye ni mtoto wa nani. Hallelujah. Kwa sababu alikuwa ni wa kigeni. She was a foreigner. She was a slave girl. Kwa hivyo Mordekai akamwambia, usidhubutu kuambia mtu yoyote wewe ni wa wapi na wewe ni wa nani. Kwa hivyo Esther, unyamaze kimya. Unyamaze kimya. Hebu sikia hiyo mstari wa 18.
Mstari wa 18, ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esther.
Aha. Yes.
Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme.
Yes.
Mstari wa 19, basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake, kama vile Mordekai alivyomwagiza.
Wala kabila lake, kama vile Mordekai alivyomuagiza.
Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai
Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile.
vile vile kama wakati alipolelewa naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. So the king threw a bash, akaweka bash ya kucelebrate the new queen. Praise the name of the Lord. May God cause celebration for you in Jesus' name. When the favor locates you, there will be a celebration. There will be a celebration. Amini usiamini, we are going to celebrate. We are going to be happy. We are going to say Jackie has made it. We are going to say Bishop has made it. There will be a celebration. Favor will never leave you crying. It will leave you celebrating. Somebody say amen. Now ukaona ya kwamba she never told anybody because she followed Mordecai's instructions. So turn to your neighbor, mwambie fuataga ushauri. Fuata ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Follow those who advise you. Listen to their advices. Do not turn away from their advices. All this time, Esther is not saying, I am a daughter to who? I am an Israelite or I am a Hebrew. Hakuwahi taja, manake huku alikokuwa sio kwao. Na Mordekai feared ya kwamba akijulikana Esther atafukuzwa. But by God's grace, she made it. She remained silent mpaka dakika ya mwisho. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Mordecai was acting like a Holy Spirit. The way Roho wa Mungu hutunenea na anatuambia hapa si pazuri, hapa si pazuri, usifanye hivi, usifanye hivi. But most of the time we show the Holy Spirit our backside. Tunageuka na tunasema this is our days, these are our years. Hiyo yenu ni ya kitambo, hiyo yenu ni analog. Praise the name of the Lord. I remember juzi nilikuwa nahubiria vijana pale kwenye pale napofanyia runinga, nafanya kazi kidogo ya runinga na vijana pale nikawa nahubiria, manake nilisikia wakijibizana hapo and I have to intervene, na nikaanza kuwahubiria. If you hear them the way they are justifying themselves, hivyo ndio huwa mnatujudge, hivyo ndio huwa mnatujudge, hivyo ndivyo huwa mnatujudge. May God help us in the name of Jesus Christ. Especially the younger generation. Whenever you are told something, unasema you are judging me. If you are told not to do this, you say you are judging me. But I want to say, Esther followed the instructions of Mordecai until the final lap. She was able to become the queen instead of Vashti. For you to possess the portion of Vashti, you must be an instructions follower. You obey the instruction. God remains to be the same yesterday, today, and even forevermore. If in the old days tuliambiwa hii ni mbaya, bado Mungu hajasema hii ni mzuri. Like niwaonyeshe tu mfano kidogo, kama wale wanaochora tattoo, ni kwa mfano tu kadogo nasema. Mungu akasema hivi, you should not cut your bodies. You should not cut your bodies. It is against the will, it is against the word of God for one to have a tattoo of any type. Whether unatuambia sijui unatetea haki gani, mimi husema yoyote anayechora tattoo mkononi ni kuanza anaanzaga ku experience the pain of hell while still on earth. Sema amen. Because yule mtu wa kukuchora yeye asikii uchungu, anakuweka mashini inakudunga dunga, hakuna dawa unawekwa ile ya kufanya nini? Ile dawa, kuna dawa watu wakifanyia upasuaji huwekwa wanagonio. Mtu anagonio. Kugonio ni kusema nini? Ama hiyo kugandishwa. Ndio hata ukifanywa nini hivi, you are not feeling pain. But now you go through that pain. Unajikaza tu, mashini inaingia hapa, anapanguza kwanza, anadunga, anapanguza damu. That is experiencing the pain of hell while still on earth. Kama vile watu hufurahia baraka za mbinguni wakiwa bado wako hapa duniani. But when you say to the people, wanasema, that is old fashion. I want to say today, our God is not out of fashion. Somebody say amen. Our God is not out of fashion. The same God who said this to the children of Israel, he is still God today, and he will remain to be God forever and ever and ever. Amen. Hallelujah. That is why I said Esther was able to obey Mordecai's instructions until the final day. May God bless you in the mighty name of Jesus Christ. May God visit your life. May his favor locate you wherever you are. Be ready to obey whatever the word of God said you to obey, and you shall possess the place of Vashti in Jesus' name. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, we praise your name. We glorify your name, we glorify your name katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu kila mmoja inua tu mikono yako mbele za Mungu. I just want you to pray for the favor of God to locate you. Wewe unajua umbali ambao Mungu amekutoa, unajua sehemu ambapo Mungu amekutoa. Hakika umeona kibali na bado unazidi kuamini ya kwamba hicho kibali kitazidi kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nena na Bwana, mwambie Baba, nikumbuke. Father, I pray that your favor will locate me, that your favor will locate me, that your favor will locate me in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Just make that prayer that the favor of God will locate you today, will locate you today. When the favor comes, it doesn't matter, it doesn't care where you come from, where you are born. When the favor comes, it doesn't matter which is your tribe. When the favor comes, it doesn't care whether you are a small tribe. When the favor comes, it doesn't care whether you are a slave. When the favor comes, it doesn't matter whether you are foreigner. When the favor comes, it doesn't matter whether your people are rich. When the favor comes, it doesn't care how much you are learned. When the favor comes, it doesn't care where you've been hidden. When the favor comes, it doesn't care which kind of hole you are in. When the favor comes, it will bring you up. It will uncover you in the name of Jesus Christ. Oh my God. We pray for your favor. We pray for this favor to locate us, to locate us. I pray for favor to locate me, to locate me. I pray for this favor to locate me. Your divine favor, it located Esther. I pray today that this favor will still locate me in the name of Jesus. I pray that the favor will locate me in Jesus' mighty name. Oh, Father, I worship you. Father, I give you honor. I give you glory, all the praise, all the adoration in Jesus' name. Rima mayanda lababo, rikayanda lababozaya. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. I would like to pray with our home watchers, yule mtu ambaye unatutazama nyumbani, you are watching us wherever you are. Thank you. I know our pastor from Malawi, Pastor Joel. Thank you for following us every day. May God bless you. May God bless your church there. Mountain of Deliverance Ministry in Malawi. May it continue growing, growing stronger and stronger to the glory and honor of our Lord Jesus Christ. Nataka niombe kwa sababu yako mtazamaji katika jina la Yesu. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu ninabariki mtazamaji huyu, naachilia neema ya kupata kibali popote pale alipo, iwe ni kwenye shimo, iwe ni wapi, iwe amefunikwa wapi, natuma neema, natuma kibali cha Mungu kikae juu yake katika jina la Yesu. Pamoja nayo nachukua nguvu na mamlaka kinyume na mapepo ya magonjwa, ninavunja kila laana, navunja kila magonjwa, naondoa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni COVID-19, ninavunja hiyo pepo, ninaharibu hiyo pepo, naichoma na moto, naichoma na moto, naichoma na moto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naachilia neema ya uponyaji kwa mapigo ya Yesu. You are healed. Iwe ni TB, iwe ni diabetes, iwe ni kansa, imama yanda la babu, natuma nguvu za uponyaji, natuma nguvu za uponyaji katika jina la Yesu. Kuna mtu ana kazi, unasema sijui nitafanya nini. My God, ninatuma kibali juu ya hiyo mtu anapoenda kutafuta kazi, kibali chako kienende pamoja naye aweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nakalisha amani ndoa ninaiombea ikaweza kusimama ikarudi tena in Jesus name. I release the power of God. Receive your portion. Receive your portion at home. Receive your portion wherever you are watching us. Receive it in Jesus' name. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana ukiwa unatutazama huko nyumbani ama popote, na pia unaweza tuma sadaka zako Mungu akikuguza kupitia namba unazoziona hapa juu kwenye mkono wangu wa kushoto. Tumia hizo namba, tuma sadaka zako, tuma fungu zako za kumi, na Mungu atakubariki wakati kibali chake kinapokutafuta wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu akubariki na akutende mema in Jesus name.